Hapana, tulijiandaa vizuri na tulikuwa tayari kukutana nao kwa sababu ratiba tulikuwepo nao, tulikuwa tunajua lazima leo tutakuja tutakutana nao. Kiufupi, ila shida ilikuwa sana sana ni baadhi ya wachezaji wetu hofu, yani kuna baadhi ambao walikuwa wamejawa hofu kabisa. Alafu pia ni mazoezi kidogo, kuna wenzetu ambao mazoezi kidogo wiki hii hawakuingia uwanjani, ila hatukusema kwamba haiwezi kawa sababu ya kwamba tuliwaogopa au tulikuwa tunajiandaa nao, pia walikuwa wanajua wanatusubiri kiasi gani, na tulikuwa vizuri hata kukutana nao.
Kuna mtu anaweza kuwa anatazama basketball, alikuwa anatazama live kupitia TV3, ni mara yake ya kwanza. Akiona kwa haraka haraka nyie ni wakubwa, lakini hawa walikuwa ni wadogo, mkashindwa kuexpose madhaifu yao.
Shida ni kwamba pale ambapo unakuwa unakosea ndo pale ambapo mwenzako anatumia uzoefu wako kufanya kitu kizuri. Na maana naamini pia kwamba kwa uchezaji wa basket haijalishi kwamba ukiwa mdogo au ukiwa mkubwa ndo unakuwa na advantage kubwa, hapana. Ila ni akili na nguvu za kutumia kwenye mchezo basi.
TV3, TV3.